Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanikiwa kuzitumia zana za kufanyia kazi zikiwemo nyenzo zinazohusu watoto. Wizara imesimamia sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2001 na sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011 ili kuweka utekelezaji bora wa sheria ya mtoto. Na mwaka 2017 kanuni zifuatazo ziliandaliwa ambazo ni kanuni ya matunzo na hifadhi ya mtoto, kanuni ya makazi yaliyokubaliwa na kanuni ya malezi ya walezi. Wizara ipo katika hatua ya kuendeleza kuifanyia mapitio sera na sheria ya mtoto hiyo ambayo nimehitaji ya mwaka 2011 ili ziende sambamba na wakati na mahitaji tulionayo kwa sasa. Lakini vile vile tumefanikiwa katika zana zinazohusu ustawi wa jamii. Wizara ilisimamia sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 na sheria ya wazee nambari 10 nambari 2 ya mwaka 2020. Sheria hii imelenga kuimarisha masuala ya haki na huduma za kiustawi kwa wazee, kuanzisha mpango wa pensheni jamii pamoja na usimamizi wake. Sambamba na sheria hii, mwaka 2023 kanuni zilizoandaliwa ni kanuni ya masuala ya makazi ya wazee na kanuni ya usimamizi wa mpango wa pensheni jamii. Kupitia sheria na kanuni hizi, serikali imeendelea kutekeleza wajibu wa kuwajali na kuwahudumia wazee walio katika nyumba zinazosimamiwa na serikali na vile vile kuwasajili na kuwapatia pensheni jamii wazee wote waliotimiza umri wa miaka 70 na kuendelea. Swala hili linatekelezwa katika kulinda hazina hii adimu na adhimu ambayo imelitumikia taifa letu kwa jitihada kubwa sana. Na malengo ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuona kwa jukumu la kuwatunza wazee linaimarishwa kadri hali inavyoruhusu. Mtazamo uliopo ni kuhakikisha kuwa makazi ya wazee yanaimarishwa na huduma zinakuwa bora zaidi. Sambamba na jitihada za serikali, wananchi katika ngazi za jamii na vile vile wana wajibu wa kuwaenzi, kuwatunza na kuwapenda wazee wetu ili kuwapa faraja kama ambayo walikuwa wakiwapa watoto wao wakati walipokuwa wadogo. Utekelezaji wa programu za kuwatunza wazee katika makazi maalum pamoja na kuwapatia pensheni jamii wale walioko katika jamii ni hatua za kupigiwa mfano ambazo serikali yetu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kufikia ndani ya miaka hii 60 tunapozungumza matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini vile vile mafanikio mengine kwa upande wa kuwa na zana ambazo zinahusu maendeleo ya jamii na jinsia. Katika kusimamia usawa wa kijinsia, Wizara imeandaa sera ya jinsia ya Zanzibar ya mwaka 2016. Aidha, serikali imekubaliana na wadau wa maendeleo katika kuandaa sera ya maendeleo ya jamii itakayotoa mwongozo wa kuwapatia wanajamii maendeleo. Na hii imekuja kutokana kwamba dhana ya maendeleo ya jamii imekuwa ni dhana bado mpya kwa walio wengi ndani ya Zanzibar hii. Kwa wizara yetu maana ipo haja ya kuandaa sera hii. Vile vile tumefanikiwa katika kuandaa miongozo mbalimbali. Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto kwa sasa imetayarisha na kusimamia mwongozo wa mabaraza ya watoto, mwongozo wa kufanya kazi na viongozi wa dini katika kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na mwongozo wa uendeshaji wa pensheni jamii. Miongozo hii inatoa ufafanuzi juu ya namna bora ya uendeshaji, ugawaji wa majukumu pamoja na utendaji unaohusisha wadau mbalimbali wanaotekeleza masuala hayo. Wizara pia ipo katika harakati za kutayarisha miongozo zaidi katika eneo la maendeleo ya jamii kama ambavyo tumeeleza, kwa vile dhana hii bado ni ngeni miongoni mwa wanajamii wengi wa Zanzibar. Lakini vile vile tumefanikiwa hata kutoa huduma za wazee. Mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ilifanikiwa kuanzisha makazi maalum ya wazee ambapo kwa Unguja makazi hayo yalijengwa katika eneo la Sebleni mnamo mwaka 1966, Welezo mwaka 1982, na kwa upande wa Pemba kuna makazi ya wazee ya Limbani ambayo haya yalijengwa mwaka 1981. Hadi mwezi wa Novemba 2023, jumla ya wazee 67 wanaishi katika makazi hayo. Kati yao Welezo tuna wazee 35, wakiwemo wanawake 12 na wanaume 23. Vile vile Sebleni kuna wazee 22, ambao wanawake ni 13 na wanaume wako 9, na Limbani tuna wazee 10 wakiwemo wanawake 3 na wanaume 7. Wazee hao wanaendelea kupatiwa huduma zote za msingi ikiwemo chakula, matibabu, malazi kama ambavyo wanaishi katika makazi hayo, mavazi, lakini pia Na posho maalum ambayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikiwapa wazee wetu hawa wote. Mpango wa posho ya jamii kwa wazee wenye umri wa miaka 70 na kuendelea umeanzishwa Aprili 2016 na idadi ya wazee waliofikiwa kwa wakati huo walikuwa ni 21,263, ambapo Unguja walikuwa ni wazee 12,722 na kwa upande wa Pemba walikuwa ni wazee 8,541. Jitihada kubwa zimefanywa kuwatambua na kuwasajili wazee wanufaika wa mpango huu, ambapo takwimu zinatuonyesha kuwa hadi kufika mwezi Novemba 2023 idadi ya wazee wanufaika wa mpango huo umefikia wazee 29,618, ambapo kwa Unguja ni wazee 17,596 na kwa upande wa Pemba ni wazee 12,022. Kati ya wazee hao, wazee wanawake ni 17,026, wanawake oye, na wanaume ni 12,592. Wanatusogelea, lakini bado wanawake tunaongoza katika kila nyanja. Awali wazee hawa walikuwa wanapatiwa shilingi 20,000 ambapo mpango huo ulipoanzishwa mwaka 2016 kwa kila mwezi, lakini kwa mapenzi makubwa sana ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameongeza kiwango hicho kwa asilimia 150, ambapo kwa sasa wazee wetu hao wanapokea kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila mwisho wa mwezi. Ukilizingatia hilo, hii inatuonyesha kwamba serikali yetu inatumia pesa ambazo hazipungui bilioni 1.48 kuwalipa wazee wetu hawa kwa kila mwezi inazitoa. Na leo kama tulivyosema, ni katika kuona hazina hii ambayo ilitumikia taifa letu tunaitunza, tunaijali na kusimamia vizuri. Na wazee wanaosema ambao wanasema uzee na kuzeeka haukwepeki, sote tunaelekea huko. Kwa lazima tuchange mwiko sasa, ili wakati unataka kukoroga maana usipate shida ya kuja kuunguza mkono wako. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatekeleza mpango wa kuwatengezea wazee wa Zanzibar vitambulisho maalum ambavyo vitawasaidia katika kupata unafuu wa huduma za kijamii, ikiwemo kupata huduma za afya, katika kupokea malipo ya pensheni jamii, lakini kwenye usafiri wa umma na kuingia katika viwanja vya maeneo ya burudani, kwa mfano kama Kariakoo na maeneo mengine. Wizara imefanikiwa kutengeneza vitambulisho 25,000 kwa wazee wetu hawa, na ambapo mpaka sasa wazee 11,814 tayari wameshakabidhiwa vitambulisho vyao, na wazee wengine utaratibu unaendelea katika kuvigawa. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanikiwa katika kuanzishwa kwa nyumba maalum ya kulelea watoto mwaka 1966 ambayo ilikuwa na lengo la kutunza watoto waliopoteza wazazi wao ama wazazi wenye uwezo mdogo sana wa kuhudumia watoto hawa. Na nyumba hiyo ilikuwepo katika maeneo ya Forodhani na ilianza kutunza watoto 42. Mwaka 2010 huduma za kulea watoto zilihamishiwa katika jengo la kisasa na lenye nafasi zaidi ambalo liko Mazizini, na kwa sasa kituo hiki kina watoto 32 wakiwemo wanaume 19 na wanawake 13 ambao wanapatiwa huduma zote za msingi kama wanapatiwa wazee, na watoto hao wanaendelea kupatiwa ikiwemo chakula, mavazi, malazi, elimu na posho maalum watoto hao nao wanapatiwa kila mwisho wa mwezi. Na lengo ni katika kuona kwamba kuwasaidia katika mazingira magumu zaidi kupata hiyo elimu. Lakini vile vile serikali yetu imekuwa ikitoa posho na msaada kwa mazingira magumu zaidi kwa wananchi wake wa Unguja na Pemba, na posho hizi hutolewa kwa familia zenye uwezo mdogo wa kujihudumia na kujipatia mahitaji ya msingi, na kwa wale wa watoto mapacha watatu. Kwa kila ambaye amezaa mapacha watatu, basi serikali inakuwa inaamua kila mwisho wa mwezi kumpatia tahafifu angalau ya kuweza kubeba mzigo ule vizuri. Lakini wale ambao wana mazingira magumu sana, serikali yetu imekuwa ikiwaona, na hii kupitia serikali zetu za mikoa imekuwa ikilisimamia hili vizuri kuona watoto hao wanafikiwa. Na wanasema kila panapo mafanikio hakukosi changamoto, lakini sisi kwetu tunasema changamoto, wanasema ni sehemu ya fursa ya kuona vipi tunazifanyia kazi. Kwa hiyo mbali na mafanikio ambayo nimeyataja, wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Nitaja tu miongoni mwao, ziko nyingi, lakini nitataja tu baadhi yao. Kwanza, changamoto kubwa ya muhali uliokithiri ndani ya jamii yetu, hali inayopelekea kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji.
Lakini pia kuendelea kwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto. Vitendo hivi bado vimekuwa vikiendelea ndani ya jamii yetu, hali ambayo tunasema ni changamoto kubwa sana ambayo inaendelea kulikumba taifa letu la Zanzibar. Lakini pia ongezeko la utelekezaji na uwajibikaji mdogo kwa baadhi ya familia, na hii inatokea kwamba mababa, maana sifa tunazozipokea ni kwamba huduma za watoto kwa maana malezi. Kwa hiyo inaonekana kwamba ule utelekezaji upo ndani ya ngazi za familia, wako wale ambao wako katika ndoa, lakini hata wale ambao wako wameshaachana, bado utelekezaji huu kwa watoto unaendelea. Lakini jingine ambalo limekuwa ni changamoto kubwa ni ucheleweshwaji wa upelelezi wa kesi za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kesi zimekuwa zinaripotiwa vituo vya polisi, tunashukuru sana wenzetu hawa, lakini changamoto na katika swala zima la upelelezi, hali ambayo imekuwa ikileta changamoto kubwa kwa kuona kwamba wale watuhumiwa wanatolewa vituoni kwa sababu upelelezi unachelewa kukamilika na watu wanakwenda katika hatua nyingine za kisheria, hali ambayo inapelekea kwamba kesi hizi bado kuendelea kuchelewa kupata hukumu yake kwa sababu tu ya huo kukosa, yani kucheleweshwa kwa upelelezi. Lakini kama ambavyo tunasema miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo jemedari wetu kwa sasa Dr. Hussein Mwinyi amekuwa akishirikiana na sisi katika kuona changamoto hizi nilizozieleza zinafanikiwa kwa nguvu zote. Na katika hili basi nipende sana kumshukuru rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuwa kinara nambari moja kwa Zanzibar yetu, ambaye yeye anasimama katika kuona tunapiga vita vitendo hivi vya ukatili wa udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Na katika hili Mheshimiwa Rais wetu ameunda mahakama maalum ya kuona inasikiliza kesi hizi za udhalilishaji wa kijinsia. Lengo ni kuona kwamba zinasikilizwa kwa haraka ili haki iweze kupatikana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.